Tumeendelea kukuza mapato ya benki kwa asilimia 9. Tumeboresha miundombinu yetu, tumeboresha huduma zetu kwa wateja na kuweza kupunguza gharama za uendeshaji.
Mwaka 2020 umekuwa ni mwaka ambao umekuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto ya ugonjwa wa corona ambayo limetikisa dunia nzima, lakini vile vile changamoto za kibiashara za kawaida. Lakini jambo zuri kwa Tanzania, ndio nchi ambayo hatukuwahi kujifungia. Kwa hiyo kwetu kama CRDB imekuwa ni fursa kubwa ya kufanya kazi na kuhakikisha tunaendelea na utendaji wetu mzuri. Niseme tu changamoto zilizo kwa mwaka 2020, ninaweza kuwasifu sana wafanyakazi wetu kwa kujituma, kwa weledi mkubwa, kwa kufanya kazi kipindi chote na kuweza kufanikiwa mafanikio ambayo tumeyapata.
Faida ya benki baada ya kodi ilikuwa kwa asilimia 37 na kufikia shilingi bilioni 165 ikilinganishwa na shilingi bilioni 120 tulizotengeneza mwaka 2019.
Benki ya CRDB ilikuja na kampeni ya Tupo Mtaani Kwako, kampeni iliyokuwa na nia ya kuwafundisha wateja wetu jinsi ya kutumia CRDB Sim Banking, wakala, ATM ama internet banking sehemu yoyote, masaa 24, huduma hizi zote zinapatikana. Niwashukuru sana Watanzania na wateja kwa ujumla kwa kuweza kushirikiana nasi na kuhakikisha kwamba tumeweza kuwafikia. Mwaka jana tulifanikiwa kufanya kongamano la uwezeshaji wa sekta ya afya lililofanyika kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kongamano hili lilihudhuriwa na watoa huduma zaidi ya 500 waliweza kupata fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na benki ya CRDB kuwawezesha kupata vifaa tiba, utoaji wa dawa pamoja na kuboresha miundombinu katika sekta hii.
Mwaka 2020 tuliungana na serikali katika jitihada za kupambana dhidi ya janga la korona. Kipaumbele chetu kilikuwa ni kuhakikisha usalama wa watu wetu, usalama wa wafanyakazi, usalama wa wateja wetu, usalama wa wanahisa, washirika wetu kibiashara na jamii kwa ujumla. Matawi yetu yalizingatia vigezo vyote ambavyo vilitolewa na wataalamu wa afya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama.
Matokeo yetu yametokana na utekelezaji wa mikakati yetu ambayo ni endelevu na ya muda mrefu. Kwa wawekezaji wetu, hii inaonyesha imani walionayo kwa benki yetu. Ukiangalia mwenendo mzima wa hisa zetu katika soko la Dar es Salaam la hisa, unaona kwamba hisa za CRDB zimekuwa zinaongeza thamani. Ukiangalia kipindi cha Disemba mwaka 2019, hisa zetu zilikuwa zinauzika kwa bei ya shilingi 95. Ukilinganisha na mwaka 2020 Disemba, hisa zetu zilikuwa zinauzika kwa shilingi 195. Hili ni ongezeko la asilimia 105. Hii inadhihirisha kwamba wawekezaji wetu wana imani kubwa kwenye benki yetu na pia wanaona ni sehemu salama kwa ajili ya uwekezaji wao. Kwa wateja wetu pia inaonyesha uthabiti na uimara wa benki yetu kuweza kuwatekelezea mahitaji yao.
Mipango ambayo tumeiweka ni kuendelea kuwa benki imara kadri tunavyokwenda mbele. Moja ni kuhakikisha kwamba mitandao yetu iko salama, mifumo ya ulipaji na mifumo ya kiteknolojia inaimarishwa zaidi. Tuna mawakala zaidi ya 20,000 na namba inazidi kuongezeka, lakini tumehakikisha tunafika kila kijiji na kila wilaya. Wadau wenzetu wenye kutoa huduma mbalimbali tunaboresha mifumo yetu na sera mahususi za serikali katika miradi mikubwa ya kimkakati, private sector, ambao wataweza kuwezeshwa kimitaji, kiushauri na kukuza uchumi wa nchi. Kwa kufanya hivyo, tuna imani benki yetu inaendelea kuwa imara. Benki ya CRDB ni benki ya kizalendo, lakini ni benki ambayo inamilikiwa na wadau mbalimbali, Watanzania wenyewe, mashirika ya kimataifa na marafiki kutoka nchi mbalimbali. Tumekuwa tukishirikiana sana na serikali katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo, lakini kwa kufanya hivyo tumetambulika nchini na nje ya nchi. Tumepata awadi nyingi ambazo zinaashiria benki yetu ni benki bora nchini. Tumetambulika Umoja wa Mataifa kupitia Green Climate Fund, ndio benki nchini pekee ambayo ni National Accredited Entity. Tunashukuru wafanyakazi wa kujituma kufanya kazi kwa weledi.
Lakini nishukuru serikali kuhakikisha kwamba inaendelea kushirikisha benki yetu katika miradi mbalimbali. Jambo la kuahidi wateja wetu na jamii kwa ujumla kwa benki yetu itaendelea kufanya kadiri iwezekanavyo kutoa huduma bora yenye ufanisi na yenye tija kwa maendeleo ya nchi yetu. Nawashukuru sana na karibu sana CRDB.